La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hongereni kwa biashara mnazoendelea. Mungu awabariki sana, na nitakapomaliza pia kuhubiri nitawaombea wafanyabiashara wote na biashara zenu Mungu azikuze na Mungu aziendeleze. Hongereni kwa biashara, na ninaomba ruhusa yenu sasa, wakati mnaendelea kufanya biashara, basi na mimi pia nilete neno la Mungu, tusikilizane kwa wale ambao watakuwa tayari, na Mungu wa mbinguni awabariki sana, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Conrad, ninawasalimia sana sana. Ninapatikana pale Msamvu shule, kituo kidogo cha polisi, mahali mataa ya magari yalipo, basi ndiko kanisa linapopatikana. Ninakukaribisha kesho saa 4 asubuhi, ukipata muda basi unaweza ukafika, tuko mahali pale, na Jumapili ya kesho tuna ibada majira ya saa 4 asubuhi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nina ujumbe jioni ya leo, na jioni ya leo nina ujumbe ambao una kichwa cha habari, utakuwa wapi na baada ya kuondoka hapa duniani, au utakuwa wapi milele? Kwa sababu tunaishi hapa duniani, lakini kuna siku tutaondoka, tutakaa wote hapa duniani. Kuna muda tutaondoka, dunia hii itaondoka baadaye. Kwa hiyo yako maisha baada ya kifo, na unatakiwa ufahamu hilo kwamba baada ya kifo yapo maisha baada ya kifo. Maisha haya yanaitwa maisha ya milele, na umilele umegawanyika sehemu mbili. Kuna umilele kwa wale ambao tutakwenda mbinguni kwa Baba, na kuna umilele kwa watu ambao walimkana Yesu Kristo. Na Biblia inasema katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 ya kwamba baada ya kifo ni hukumu. Mtu anapoondoka duniani, baada ya kifo ni hukumu. Mahali anapoondoka dakika hiyo hiyo ni hukumu, asubiri kesho ni hukumu. Kwa hiyo Biblia imesema baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo jioni ya leo nimekuja kukuhubiria habari za Yesu Kristo. Jioni ya leo nimekuja kukuambia habari ya uzima wa milele. Jioni ya leo nimekuja kukuambia kwamba yako maisha baada ya kifo, na wakati huu sasa ndio wakati ambao unaweza ukatengeneza maisha yako. Yako maisha baada ya kifo. Kwa hiyo Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu, na usisubiri leo. Baada ya kifo ni hukumu. Hatutengenezi baada ya kufa, tunatengeneza maisha. Maana yake sasa hivi tukiwa hai, hauwezi kutengeneza maisha kesho baada umekufa, wala ndugu hawezi kukuombea ukasamehewa kama umeharibu maisha yako ukiwa hapa duniani. Kwa hiyo baada ya kifo ni hukumu. Tutasoma maandiko kadhaa. Kitabu cha Marko sura ya kwanza na mstari wa 15. Tutaangalia kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 15 ili uelewe kwamba tunaishi hapa duniani, lakini wakati huu ndio wakati wa kutengeneza maisha yetu, ndio wakati wa kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ndiyo yatakufanya ukaishi katika umilele upande wa Mungu, na maisha machafu yatakufanya uishie jehanamu ya moto. Kwa hiyo tuko mahali hapa duniani, lakini lazima utengeneze maisha yako. Ni wakati huu, ni lazima tutengeneze maisha yetu, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo kuna maisha tena, na maisha hayo sasa jichagulie sasa ukiwa hai. Kitabu cha Marko sura ya kwanza tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Marko sura ya kwanza tutasoma Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 15 anasema, Biblia inasema tuanzie mstari wa 14. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, tubuni, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Biblia inasema Yesu akaanza kuwahubiria watu akiwaambia kwamba watubu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, watengeneze maisha yao kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nami nimekuja kukuambia jioni ya leo ya Wakati wa kutubu, ni wakati wa kuacha dhambi, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ni wakati wa kutengeneza maisha yetu. Tuko hai sasa, na inawezekana tukatengeneza maisha yetu, tukaishi maisha matakatifu, kwa sababu muda umekwenda, na ni wakati wa kutubu kanisa, ni wakati wa kutubu sasa, ni wakati wa kumpa Bwana Yesu maisha yetu, ni wakati wa kutengeneza, kwa sababu uzima wa milele unatengenezwa mtu ukiwa hai sasa. Hauwezi kutengeneza uzima wa milele kesho ukiwa kaburini. Uzima wa milele unatengenezwa leo. Nimekuja kukuambia ya kwamba njia inayokufanya kumwona Yesu Kristo ni njia ya utakatifu, ni njia ya kutengeneza, ni njia ya kutubu, ni njia ya kukimbia dhambi, ni njia ya kumkaribia Yesu Kristo aliye hai na kuacha dhambi. Maisha yetu yanatengenezwa kwenye njia ya utakatifu, njia ya utauwa, njia ya kuikimbia dhambi. Jioni ya leo, dada yangu uliyoko mahali hapa, kaka yangu uliyoko mahali hapa, ni wakati wa kutengeneza, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuacha dhambi. Dini yako haiwezi kukusaidia, dhehebu lako haliwezi kukusaidia. Anayeweza kukusaidia ni Bwana wetu Yesu Kristo peke yake aliye hai. Haleluya, haleluya, mtu wa Morogoro, haleluya, mtu wa Morogoro. Maisha yetu yanatengenezwa tukiwa hai sasa hivi. Mkimbilie Bwana Yesu, acha dhambi, acha sigara, acha madawa ya kulevya, acha uganga, acha uchawi, na unamkaribia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, mtu wa Morogoro, haleluya, mtu wa Morogoro. Ni wakati wa kuikimbia dhambi, ni wakati wa kumkaribia mwanaume anaitwa Simba kabila la Yuda, Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ndiye atakaye kushindia, ndiye atakaye kusaidia. Hata dhambi ambayo umeshindwa kuiacha, yeye atakusaidia. Hata dhambi ambayo umeshindwa kuiacha, yeye ataitua. Biblia inasema kwenye Mathayo 11:28, njoni kwangu ninyi msumbukao na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anaweza kukupumzisha, Yesu anaweza kukusaidia, Yesu anaweza kukusaidia na huo mzigo ambao ni dhambi ukaiacha, na huo mzigo ambao ni dhambi ukaiacha. Jioni ya leo mkimbilie Yesu Kristo akusaidie ukaiacha hiyo dhambi ambayo umeshindwa kuiacha, yeye atakusaidia. Nimekuja kukuambia habari njema, habari ya matamaa ya dhambi, habari ya kuikimbia dhambi, habari ya kumkaribia mwanaume anaitwa Yesu Kristo, atakayekusaidia, atakayekutoa kwenye huo mzigo, atakayekuiondoa kwenye hiyo dhambi. Na huyu mwanaume ndiyo anatoa kiu ya dhambi. Umeshindwa kuacha ulevi, mkabidhi Bwana Yesu. Umeshindwa kuiacha dhambi, mkabidhi Bwana Yesu. Umeshindwa kuacha ulevi, mkabidhi Bwana Yesu. Umeshindwa kuacha zinaa, mkabidhi Bwana Yesu. Jioni ya leo ikawe mabadiliko kwako, jioni ya leo ikawe ni mabadiliko kwako, ukampe Bwana Yesu maisha yako, ukaiache dhambi. Inawezekana kabisa kuacha dhambi ukiwa hai. Usisubiri sala za marehemu, hazitaweza kukusaidia. Usisubiri watakaobaki duniani wakati umeshakufa kwamba sala zao zitaweza kukubadilisha. Amua kubadilika sasa. Wakati wa wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Usisubiri kesho. Wakati wa kumpokea Bwana Yesu ni sasa. Maisha yako ni sasa. Mwamini Bwana Yesu, acha dhambi. Yesu anaweza kukugeuza. Yesu anaweza kutoa huo mzigo. Yesu anakwesa, alikuja atuokoe na mimi na wewe ili tuokolewe. Yesu anaweza. Ni jioni ambayo leo mpe Bwana Yesu maisha yako. Amua kubadilika, amua kumkimbilia, amua kugeuka. Haleluya, haleluya, mtu wa Morogoro. Na hii ndiyo habari njema jioni ya leo, na hii ndiyo habari unayotakiwa kuisikia jioni ya leo, na hii ndiyo habari ya kweli, habari ya uzima wa milele, habari ya kwamba yako maisha baada ya kifo, na haya maisha yanaitwa umilele. Umilele uko aina mbili, umilele wa Yesu Kristo na umilele upande wa Shetani. Amua kuchagua umilele wa Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Yeye anaweza, yeye ni zaidi ya chochote unachokiona chini ya jua. Yeye ni mwanaume wa wanaume, yeye ndiyo Bwana wa wokovu, yeye ndiyo anayetusaidia, anatutoa kwenye dhambi, anatutoa kwenye mizigo, anatutoa kwenye kila uonevu wa dhambi yoyote, anatutoa katika kila magonjwa. Lakini kwanza mtazame yeye, Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Nazungumza na mtu jioni ya leo, yawezekana uko hapa Dhambi imekuwa mzigo, dhambi itakuondoa. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Jioni ya leo amua kubadilika. Si biashara zenu, Mungu azibariki kazi za mikono yenu. Watu wa Morogoro, Mungu awabariki juu ya kazi zenu, abariki biashara zenu, abariki ndoa zenu, abariki uchumi wenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kunisikiliza. Karibu kesho ukipata nafasi, kanisa liko pale Msamvu shule, kituo kidogo cha polisi Msamvu Mapaa, kanisa linaitwa Neema ya Kristo. Siku ya kesho kuna ibada saa 4 asubuhi hadi saa 7 mchana. Nikualike uje fike ibadani, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu awabariki watu wa Morogoro, wafanyabiashara wote ninawaombea, na Mungu akuze kazi zenu, awapandishe biashara zenu, na Mungu abariki familia zenu katika jina la Yesu Kristo, amen.